Mtu mmoja amefariki dunia na kaya zaidi ya 500 katika kijiji cha Mikocheni, kata ya Arusha Chini, wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro kukimbia nyumba zao baada ya kuzingirwa na maji yaliyotokana na mafuriko kufuatia mto Kikuletwa, Longa na bwawa la maji la kiwanda cha kuzalisha sukari TPC Moshi kuvunjika kingo zake na kuelekeza maji kwenye makazi ya wananchi. Kutoka Moshi, Fadhila Omari anaripoti.
ITV imefika katika vijiji hivyo kwa kutumia usafiri wa mitumbwi kutokana na mawasiliano ya barabara kufika kwenye makazi ya wananchi kukatika baada ya kujaa maji na kukutana na wananchi ambao wamehifadhiwa katika maeneo ya shule, misikiti na makanisa na kueleza adha zinazowakumba.
Na kwa uhalisia kijiji chetu mpaka sasa hivi ni kwamba hakuna msaada wote uliotoka serikali ukafikia wananchi ambao ni wahanga hao mnaoona hapa. Wananchi wa Mikocheni, mimi nilikuwa naomba katika serikali yetu ya Tanzania mpaka jamhuri, hata rais akisikiliza, tunaomba msaada wa madawa. Hapa tulipo hatuna sanitizer, hatuna barakoa. Mpaka sasa hivi watu wamekaa mrundikano na tuna mlipuko wa ugonjwa wetu wa corona.
Mwenyekiti wa kijiji cha Mikocheni Bwana Evarist Komba anasema jumla ya vitongoji vinne vimeathirika na kwamba hali kwa sasa ni mbaya kutokana na nyumba zilizokuwa zimesalia kuendelea kuanguka kufuatia mvua zinazonyesha ukanda wa juu kuelekeza maji kwenye mito hiyo.
Na mpaka sasa hivi kaya hapa kitongoji cha Mikocheni cha Kirungu, kaya zilizoathirika ni kaya 120, na kitongoji cha Mikocheni A ni kaya 294, na upande wa Mikocheni B kule ni kaya zaidi ya 30 na Masaini ni kaya 15. Kwa hiyo ukiangalia wananchi ambao wamekosa makazi ni karibu wananchi 400 au 500 hivi.
Diwani kata ya Arusha Chini ambayo ina kaya zaidi ya 2700 ambazo zimeathirika na mafuriko hayo, Mheshimiwa Rogers Mmari anasema hali ni mbaya katika vijiji viwili vya Mikocheni na Chemchemu ambako hakufikiki kwa sasa, na kuomba serikali kuangalia uwezekano wa kusaidia wananchi hao kupata misaada ya hali na mali ili kuepuka maafa makubwa ambayo yanaweza kutokea.
Sasa kama barabara ina maji mengi namna hiyo, je, kwenye makazi ambayo mmeona maji yamekuwa ni kiasi gani? Sasa kuna wengine inawezekana pia wanaweza wakawa wanatoa taarifa lakini hawajafika kuona maeneo husika kwamba watu wameathirika kiasi gani. Sasa hii itaonyesha ukweli kwamba kuona mkuu wa mkoa na viongozi wote wahusika kuona kwamba hali ya Mikocheni sio nzuri. Na sio nikizungumzia Mikocheni pia nazungumzia Chemchemu. Na kama Chemchemu hakuna mahali pa kutoka wala kuingia, sasa je, tunazungumziaje haya mafuriko?
Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Fadhila Omari wa ITV.